Baadaye
Kwa nini labda shairi lake lisichapishwe nafasi?
awe nafasi na
Na kuna wengine labda unaona ubora haujafikia, mnawashauri, mnawatumia mapendekezo.
mimi kwa kweli nafikiri ndugu Vyambaka yuko hapa, atakuwa ni shahidi wangu kwamba mimi huwaandama mazungumzo ya kando, tukazungumza, nikamshauri mtu, na mpaka wengi kama akina Julia Nguno, washairi ambao wameinukia sasa,
Naam.
Nimeona chipukizi.
wananifatafata baadaye ninawasaidia. Na pale Taifa Leo ni kama nilivyosema, hatuna ubaguzi. Yes. Nikiona mshairi anainukia tu nitamtambua kipawa chake, nitamwelekeza. Wengi sasa hivi ni washairi wazuri kupitia mikononi mwangu, sababu pia nilipitia kwenye mikono ya watu. Ndio.
Vyambaka Emmanuel pale mkuchapisha chapisha.
Amenichapishia kazi kadhaa za ushairi pamoja na kwamba pia kutambuliwa kama mshairi wetu kwenye makala ya mshairi wetu. Kwa hivyo anavyosema kwamba analea vipaji, hilo nalithibitisha wazi kwamba si uongo, ni ukweli.
Na Vyambaka umehangaikia sana lugha ya Kiswahili bwana.
Naam.
Kila nikienda shughuli, makongamano, mwisho sijui nilikuwa wapi nikichungulia jiji, tukiwa Kitale.
Naam,
Kwa marehemu.
Ndio.
Mimi nakaa hivi nikichungulia naona Vyambaka amefika. Nafikiri na wapi kwengine?
Nakuru,
hata pale Nakuru.
Kwingi, Nakuru.
Naam, hata ninio.
Dar es Salaam.
Naam,
Naanza naingiwa na woga, wewe ni mtu jini jini mtu. Ya Kiswahili.
mapenzi ya Kiswahili tu, manake nataraji tangu nizaliwe ama tangu nikopolewe, Kiswahili hiki ndicho kimenisaidia walau kulipwa hata kwa dola. Kwa hivyo najua thamani yake ikilinganishwa na kazi nyingine, ikilinganishwa na lugha nyingine. Kwa hivyo Kiswahili walau kinalipa wanavyosema siku zote. Nakumbuka wakati mmoja nikiwa kwenye kongamano la Kakama, Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki, alafu kidogo wakanimegea dola, nikasema da, kwa maisha ndivyo yalivyo katika uga wa Kiswahili huu. Nikasema sasa tangia hapo nitashika kutu na nitakatalia pale kwenye lugha ya Kiswahili na kulea makuzi yake na hata kukitetea kwa jino na ukucha. Naam.
Unasema dola.
Dola.
Unazungumzia dola.
Naam.
Ni muhimu kupigia mstari. Ujio wa dola.
Ujio wa dola sio?
Kwa hiyo zote hizo zinatokana na Kiswahili hiki. Sasa hivi unajihusisha na nini?
Kiswahili. Na nashukuru kwa sasa najituma katika ualimu, nafundisha shule ya wavulana ya kitaifa ya Maseno. Hapo ndiko nazidisha makuzi ya lugha katika shule hiyo ya Maseno.
Ni Maseno.
Naam, naam.
Pale mjini Maseno na Kisumu, pua na mdomo.
Maseno si mbali, si mbali sana.
Na pia unaandika naona.
Nimefanya kazi nyingi tu za uandishi. Kina Muchai hawa ndo nasubiri wazipakue. Nina riwaya tatu ambazo zinapikwa pikwa. Moja miswada ile kunradhi.
Riwaya tatu, miswada hiyo unayo.
Kwa hivyo moja inakwenda kwa jina Jua la Wafu, nyingine inakwenda kwa Mazishi ya Mwendo Wazimu, alafu ya tatu ni Giza Limetanda. Haswa hii ya Giza Limetanda inasimulia maisha ya mhusika fulani ambaye sitamtaja kwa majina, lakini kweli giza lilitanda.
Wiki ijayo unajua utakuta kitabu kimechapishwa Giza Limetanda.
Hamna neno.
Hizi Moi Avenue.
Hamna neno.
Lakini kazi ni yako, unaweza ukatumia anwani yote ile.
Wanasema wanaweza iba hilo, lakini lililopo kwenye bongo au tambo la akili hilo haling'oki.
Igeni mpaka mpasuke msamba.
Waige kwa manufaa yao, ila tunajua kwamba mpaji ni Mwenyezi Mungu tu. Naam.
Na kwa hayo unayozungumza, Maseno Kiswahili wamekipokeaje hasa wanafunzi pale Maseno?
Kusema la kweli, Kiswahili ni baadhi ya masomo ambayo siwezi sema kwamba hatuyapigii debe ama tukipigii debe. Unakuta kwamba ni baadhi ya masomo ambayo tunafanya bora zaidi, bora zaidi. Kwa maana hiyo, kama ni alama ya wastani ni 10.5 kuendelea. Kwa hivyo unafahamu kwamba tunafanya bora zaidi na tunadhamiria kupata kile kitu, yani kwa maana hiyo 12.
Twajalini kuwatembelea mimi na Hassan bin Muchai na Abdalla Sakwa.
Inshallah tarehe 17 tunawasubiria. Kitambo order zimepigwa za kuleta rech wanavyosema samaki 17.
Tarehe 17 hii Juni.
Walau ukifika Maseno tafuna samaki, ukitumegea walau lugha safi kutoka TV47.
Na Radio 47 hapa ndipo Vyambaka Emmanuel ananogesha kweli kweli maongezi na Hassan Muchai bin Chui.
Naam.
Kabla tujaendelea, Mwalimu Sakwa,
Naam. Mm.